Yako nimemkuta?
Hapana. Ametoka kidogo, ameenda gengeni hapo.
Mimi ndo mama Furahisha. Furahisha unamjua?
Aisha. Ndiyo namjua.
Kwa hiyo ndo unataka ujifanye ni handsome wa hiki kijiji. Maswala ya kutembea na mwanangu ukome. Maana nakuonaona mpaka kama siku tatu nne. Mara unajirushia huku huku na huku unamfuatilia mwanangu wewe. Sitaki. Ukome. Umenielewa? Ushike adabu yako. Ukimwona mwanangu uone kama moto mkali, utakunguza. Sasa nakupa onyo. Ole wako nikuone tena unatembea na binti yangu, au nikuone umesimama na binti yangu. Nitakachokifanya kijana, nitakachokufanya utajutia maisha yako. Hiki kijiji utakiona cha moto. Umenielewa? Tena mwambie na huyo babu yako. Na huko nitakakokwenda kama nikimkuta babu yako nitamweleza. Iwe mwanzo na mwisho. Mwanzo na mwisho. Nikuone tena wewe.
Penzi langu linaenda kuwa chungu kwa mtu ambaye ninayempenda. Furahisha ni mwanamke ambaye ninayempenda sana, lakini vita inayopigwa na mama yake, sidhani kabisa kama ndoto zetu zitakwenda kutimia. Nawaza kuja kugundua kuhusu mimba aliokuwa nayo binti yake, alafu mimi ndiye mhusika.
Mama Furahisha, kwa nini unataka kuharibu mahusiano ya watoto? Na kwa nini unatumia nguvu kubwa kutaka kuvunja furaha yao wale watoto? Kwa sababu gani?
We mzee, mwanangu ana ndoto zake katika maisha yake. Kwa hiyo sitaki mjukuu wako afelishe ndoto za mwanangu. Sihitaji mjukuu wako kumuona anamfuatilia mwanangu mimi. Tutagombana we mzee. Na sihitaji. Sitaki yani ukoo wenu, familia yenu, kuanzia mpaka kizazi chako. Umenielewa mzee? Kwanza kabisa mjukuu wako nishamkanya kumfuatilia fuatilia mwanangu. Sipendi, sitaki. Sitaki mahusiano baina yeye na mwanangu. Sihitaji nuksi za familia yenu zinijie kwangu.
Sikilize mama, nikwambie kitu. Nikwambie kitu usichokijua. Siku zote mapenzi ni moyo. Kwa hiyo wale mapenzi yao yameshaingia kwenye mioyo yao. Wale watapendana na watazidi kupendana, mapenzi yao yapo kwenye damu. Wewe hata ufanye nini, wale watazidi kukutana, wataibana, watafanya vichochoroni, vichakani huko, kwenye mikorosho, kwenye miembe, wapi wapi, lakini huwezi kutenganisha.
Sikiliza nikwambie, utumie uchawi, ushirikina, uganga kuhusiana mwanangu kwenye familia yenu nyinyi ya mikosi isiyoeleweka. Nakwambia hivi, mimi ndo mama Furahisha. Tena nenda kamkanye. Na hisi mnachokitaka sasa ugomvi baina familia yenu na yangu. Tena kwa taarifa yako, tunahama kwenye hiki kijiji na mwanangu tunaenda Dar es Salaam. Nimuone huyo mjukuu wako anayesema hawezi kuishi bila mwanangu. Atamuonea wapi?
Mama.
Mwanangu, Ni mwezi wa 9 sasa huu. Unakaribia kujifungua. Lakini mbona mwanangu nakuuliza kuhusiana baba wa mtoto wako mtarajiwa, mbona uniambie?
Endelea kuvuta subira mama yangu. Kama ulivyovuta subira tangu ilipoanzia hii mimba mpaka hapa ilipofikia. Basi baba wa mtoto wangu atakuja na utamuona mama yangu. Hata usijali.
Waswahili wanasema subira huvuta heri. Lakini kwangu ninavyoona itakuja kuvuta shari. Leo hii natumia gharama zangu hivi. Nalilea hilo tumbo. Mtoto kazaliwa. Anacheza cheza huku anarukaruka huku, mara anajitokeza baba. Na kutaarifu kabisa. Nitakuja kumkata kongono zake. Maana sitohitaji ujinga ujinga.
Mama, kila kitu kina muda wake mama yangu. Muda ukifika atakuja mkwe wako mama yangu na utamuona na utafurahi na utasahau yote ambayo tumeyapitia tangu mwanzo mpaka hapa mama yangu.
Tunasema niendelee kuvuta subra. Lakini nakutaarifu kabisa. Hii subra kwangu mwisho isije kuwa shari.
Raji, huko ulipo tambua nakupenda sana. Isipokuwa ni maisha tu ndio yametutenganisha mimi na wewe. Lakini nina imani na naendelea kuomba dua. Ipo siku tutaonana. Wow. Alhamdulillah. Mama! Mama!
Oh.
Njoo mama yangu.
Oh, haya. Mbona umefurahi?
Mama. Yale maombi ya kazi niliyotuma mama yangu. Nimetumiwa message leo. Nimeambiwa kesho natakiwa nikaanze kazi mama yangu.
Si vibaya lakini mwanangu. Hasa utaendaje huko kufanya kazi wakati mtoto bado mdogo?
Mama, Bahati si ameshakuwa huyu. Kwa hiyo wala hata kusumbua, utakaa naye vizuri tu mjukuu wako. Kwa kuna uwezekano mkubwa wewe kuweza kukaa naye, wala hata kusumbua, utakaa naye vizuri tu mjukuu wako.
Sawa, mimi nitabaki naye. Lakini kikubwa mwanangu, ukawe mwaminifu kwenye kazi za watu. Mwenyezi Mungu akujalie kazi hiyo iwe heri na wewe, isiwe shari na wewe.
Alhamdulillah mama yangu.
Maana tumehangaika, umehangaika mwanangu
sana mama. Yaani hata siamini mwenzio.
Kikubwa mimi mwanangu nakuombea dua.
Amina mama.
Akujalie kazi yako iwe na heri na wewe, isiwe na shari na wewe.
Amina inshallah mama.
Ukawe mwaminifu mwanangu.
Sawa mama.
Kwenye kazi za watu. Usijali mwanangu. Mjukuu wangu yuko wapi kwanza?
Yuko huko ndani amelala.
Haya.
Kafanya fanya fujo zake hapa. Mwisho wa siku kalala bu, nimeenda kumlaza huko ndani mamangu.
Ameoga lakini.
Kaoga mama. Simuogeshe yeye ninavyokujua, ungenichamba wewe. Bahati mwanangu. Mimi leo naondoka. Ubaki vizuri na bibi. Anapokutuma bibi Uende na urudi kwa wakati. Anachokuambia bibi ufanye, unatakiwa kufanya bila ya kufanyaje? Bila ya kumkera. Usimuuzi bibi. Sawa mwanangu mzuri? Kesho inabidi ukanyoe. Kwa sababu hapa muda umeenda hapa, leo nitamwachia bibi hela, kesho natakiwa ukanyoe. Lakini sasa sio tena kesho bibi anakupa hela kwenda kunyoa, unaenda kununua vitu vya ajabu. Sio bibi anakupa hela ukanyoe, unaenda kuzamia tena huko huko kama wewe ndo kinyozi. Sitaki mwanangu, umenielewa? Mimi naondoka mwanangu, ubaki vizuri na bibi. Sawa mtoto wangu mzuri? Sawa eh?
Lakini mama, baba yuko wapi?
Abe? Usijali mwanangu, baba yako amesafiri. Sawa mwanangu? Amesafiri, ameenda kufanya kazi huko nje. Lakini anakaribia kurudi. Kwa hiyo atakaporudi tu baba atakuja kukuona kwa sababu na yeye amekumisi sana. Tangu alivyokuona ulivyokuwa mchanga, hajakuona tena mpaka leo akaenda kufanya kazi huko mpaka leo hajarudi. Ila miaka hii ya karibuni anakaribia kurudi. Sawa mwanangu? Kwa hiyo akirudi atakuja kukuona, na akasema akirudi anakuletea zile zawadi zako tamtamu zile. Unazijua mwanangu? Anakuletea. Sawa Bahati wangu eh? Msikia mwanangu eh? Ukae vizuri na bibi. Usimjeulie bibi.
Mama, ukija niletee mpira.
Unataka mpira? Usijali mwanangu, hilo limeisha. Sawa?
Babu, naona unajiandaa sasa kwenda shamba.
Nataka nikamalizie kipande changu pale chini
Hebu leta nikusaidie kwanza.
kwenye mwembe pale. Kesho nianzie mwanzo wa pale mpaka kwenye iligema. Fika kwenye gema hapa kidogo hapa kichwa changu kitatulia.
Babu, unajua mimi kuna kitu kinanipa mawazo sana mzee wangu. Unajua mpenzi wangu Furahisha ameondoka hapa kijijini. Ameondoka na mama yake, amenieleza kwamba wanaelekea mjini. Kitu ambacho kinanipa mawazo sana. Aisha ni mtu ambaye ninayempenda katika maisha yangu. Hata yeye pia Aisha ananipenda sana. Lakini hii safari yao naona kabisa ndoto zangu zimeenda kufa kwa sababu Furahisha wamehama moja kwa moja hapa kijijini na haturudi tena. Mimi tangu jana nawaza, mimi bila Furahisha siwezi kuishi. Kwa hiyo nachofikiria, natamani na mimi nielekee huko huko mjini walipoelekea, niende nikamtafute Furahisha.
Unayopitia wewe yote mimi nayajua, kwa sababu mimi ndo nilipotokea huko mpaka hivi nilivyo. Kwa hiyo najua kabisa. Kwa hiyo wewe nenda mjini. Mimi nina imani kama utakwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, uwezekano wa kuonana naye upo na utamuona. Watu wangapi wanatoka mikoani huko, mikoa ya mbali, wanakuja Dar es Salaam, wanaenda kuwatafuta ndugu zao na wanawaona. Kwa hiyo mimi nina imani wewe utamuona tu mwenza wako. Ila sasa mashaka yangu mimi, yule Furahisha tunayemjua sisi hapa wa kijijini tuliyekuwa tukimuona, hajabadilika kuwa wa mjini na hajakutana na watu wa mjini wakambadilisha akawa Furahisha wa mjini. Je, atapokuja kukuona wewe wa kijijini atakubaliana na wewe wa kijijini? Aachane na wale wa mjini? Maana mjini kuna kila kitu. Kuna watu watembelea ndege huko, kuna watu watembelea magari, kuna majumba ya kifahari. Wewe mjukuu wangu Raji, na hali yetu hii na wewe hali yako hiyo, je, atakukubali akawaacha wale wa mjini? Swali langu hilo. Sawa, atakukumbuka, mtaonana na atakukumbuka. Sasa katika muonekano atakubali awache wale wa mjini arudi kwako, aje kwako kama mlivyokuwa zamani? Hayo ndo mashaka yangu, lakini sio kama namaanisha itakuwa hivyo. Sitaki nikukatishe tamaa mjukuu wangu Raji, nenda mjini kamtafute na utamuona. Na mimi namuomba Mungu Umkute Furahisha yule yule, akukumbuke na akupokee kwa mikono yote miwili.
Mimi naamini Furahisha hawezi kubadilika kwa sababu Furahisha ananipenda sana, mimi pia nampenda sana. Kwa hiyo mimi nina imani nikienda mjini mimi Furahisha nitaonana naye na kila kitu kitaenda sawa, na amani yangu mimi itarudi, furaha yangu itarudi. Lakini babu, kinachoniumiza moyo na kinachonifanya nisivunjike moyo na kinachonipa matumaini kwenda kumtafuta Furahisha, Furahisha ameondoka na ujauzito.
Ameondoka na ujauzito.
Ndiyo babu, na Furahisha anaondoka akiwa ana huzuni, anawaza kuhusu mimi na kuhusu ule ujauzito. Lakini mpaka mimba inafika miezi miwili, Furahisha hajawaeleza wazazi wake. Amenieleza mimi tu ndiyo naifahamu, pamoja na Bibi Fatuma ambaye yeye ndiye aliyemchunguza na kumgundua kwamba ana ujauzito. Kwa maana Furahisha alikuwa na matatizo ya tumbo, akaenda kwa Bibi Fatuma kumuuliza, ndo akampa hizo dalili kwamba unazoziona ni ujauzito. Ila Furahisha ameshindwa kumueleza mama yake kwa sababu anafahamu mama yake mimi anipendi. Kwa hiyo alikuwa anahisi kwamba akimueleza mama yake labda mama yake atakuja kuniletea mimi matatizo. Kwa hiyo Furahisha mpaka anaondoka mimba inafika miezi miwili, mama yake hajui. Na hicho ndicho kinachoniumiza mimi moyo. Huko anapokwenda Furahisha ameondoka na mimba yangu, kitu ambacho mimi mwenyewe nilifurahia sana ile mimba, na nilitamani sana mtoto akizaliwa. Kama unavyojua wazazi wangu wamefariki wakiniacha mdogo sana. Kwa hiyo nilikuwa natamani Furahisha akijifungua mtoto tuje tuishi pamoja, maana mtoto atakayezaliwa, ndoto zangu zilikuwa kama atazaliwa mwanamke nimfanye kama mama yangu, na pia akizaliwa mwanaume nimfanye kama baba yangu.
Nisikilize Raji, fanya kila njia, fanya kila unaloliweza ufike mjini ukamtafute Furahisha. Pambana, wewe ni nguvu kazi, wewe ni kijana mdogo una nguvu. Pambana, fikia kwa dada yako, mshirikishe na dada yako ili mtafuteni Furahisha, mtafute Furahisha chini juu, muone ana damu yako, damu isipotee. Haitakiwi damu ya mtu kupotea. Jitahidi usipoteze damu yako, jitahidi. Nenda mjini, nenda mjini Raji, nenda mjukuu wangu, nenda kamtafute Furahisha. Damu ya mtu haipotei, nenda mjini. Mimi sina cha kusema mjukuu wangu. Nadhani jana tumeongea sana usiku. Safari yako ufike salama na jambo lako ulikamilishe kama ulivyolitilia nia, umuone mwenzio. Lakini kikubwa mjukuu wangu, ninachopenda kukuacha nacho, nadhani maisha tulikuwa tunaishi mimi na wewe hapa mjukuu, babu yako unayajua. Sasa nakuomba ukishafika mjini babu, usinisahau, kumbuke kuwa nimemwacha babu. Babu yuko peke yake, babu nilikuwa naye mimi na mimi ndo niko mjini, kwa hiyo yuko peke yake babu, anaishije? Ukifika, najua wewe ni mgeni, ila dada yako ukifika tu mpe tatizo langu hili, mwambie kule kuna babu, mimi naumwa, dawa sina, anifanyie mpango siku mbili, yani ile namba yule mwenye duka pale nadhani unayo. Utampa Utampigia, ukishampigia ukimtumia mimi nimepata. Fanya hivyo mjukuu wangu. Na wewe utakuwa unaitumia namba ile ile. Ongea na dadako, mimi huku siko vizuri, miguu inanitatiza sana, miguu inanitatiza, inakataa, miguu imegoma. Kwa hiyo msinisahau, asinisahau. Siku mbili hizi hizi ukifika mwambie afanye jitihada hiyo, arudishie chochote kitu.
Sawa babu. Mimi nikifika nitamwelekeza yote hayo, na yeye mwenyewe pia anajua kwamba babu yangu wewe una matatizo ya miguu, na ndio maana hata anapigaga simu pale kwa jirani. Lakini babu yangu mimi naenda, siwezi kukusahau mzee wangu, najua kabisa mimi ndo tegemezi lako. Lakini kama unavyojua babu, mimi niombee dua ili niweze kufanikisha jambo langu, kumuona mpenzi wangu. Kama unavyojua yule ndo alikuwa ndoto za maisha yangu. Tangu kuondoka yeye mpaka leo hii unaona hali yangu ninayopitia, mtu wa mawazo muda wote. Kwa hiyo mimi safari yangu hii babu, na imani nitaonana naye, na nikionana naye mimi babu narudi nyumbani.
Basi sawa. Mimi nikutakia safari njema na nikupe baraka zangu. Uende salama na ufike salama.
Sawa babu.
Mwenzio na imani utamuona tu. Raji! Njoo, njoo. Nilitaka kuacha kitu muhimu sana. Umeona hii? Kutokana na mji jinsi ulivyo na watu wanavyoishi. Hii ndio kinga ya maisha yako. Hakikisha kila unapokuwa hiyo unakuwa nayo na unapolala upo nayo. Usiache. Kama unavyojiona unashindwa kutembea bila shati na kaptula. Sawa, basi na hiyo ndio hivyo hivyo. Ushindwe kutembea na kwenda sehemu yote bila ya hiyo. Safari njema.
Haina shida, nakuja sasa hivi mheshimiwa, na wahi, usijali mheshimiwa. Raji. Ha, mbona surprise?
Dada yangu, mimi najua kabisa kwamba nikija muda wowote sikukosi, maana najua ni mama wa nyumbani na ndio maana nimekufanyia surprise hii.
Naona bahati mdogo wangu, maana mguu ulikuwa kanisani.
Haya, mimi ndo nimekuja na nimefika sasa hivi kutoka kijijini. Hivi unavyoniona nimetoka kwa babu na ndo kwanza nimefika sasa hivi.
Umetoka nyumbani kwa babu kijijini. Mdogo wangu, kijijini kwa babu hata kamfuko ka mihogo, hata ndizi.
Dada yangu, huyajui tu. Huko kijijini jua limeparara. Yaani kijijini huko hakuna mazao yoyote yanayostawi. Sio miogo, sio mapapai, yani sio ndizi, yani hakuna kilimo chochote. Na ndio maana umeniona dadangu nimekuja mimi kama mimi.
Haya mdogo wangu, basi umeshindwa hata vimogo ndizi. Na begi langu liko wapi?
Dada wewe, usije ukanichekesha. Nina begi sana kubeba au nina nguo za kubeba? Hivi unavyoniona hivi, Kijijini hivi ndo viwalo hivi. Tena hivi uliniletea mwaka juzi na hivi ndo vilibakia nikaviweka kwenye kabati ndio vya safari. Sina nguo mimi. Kule na viwalo tu vya kulimia. Hii yenyewe unaona imepauka hii. Imepauka na kilimo.
Ama kweli mdogo wangu wewe una balaa. Kwa hiyo hata nguo za kubeba mbili tatu umezikosa kwa sababu najua dada ananuaga nguo. Haya mdogo wangu nikuulize. Babu yako juzi nimeongea naye amesema miguu inamuuma. Anaendeleaje?
Kwa kweli babu bado hali yake haijawa sawa. Lakini si unajua babu ni utu uzima ule unamwandama eh? Kwa hiyo anaweza ukashangaa tu leo ameamka miguu imemcharuka inamuuma, lakini kesho akaamka vizuri utamkuta pia yuko shamba analima, yani hata umjui. Na hivi unavyoona nimetoka nyumbani, nimemwacha yuko shamba. Nimemwacha nyumbani pale anaenda shamba, hivyo akanisindikiza kidogo, ndo nimekuja hivi. Lakini kwa kweli anaendelea vizuri, lakini ugonjwa wake ni ule tu mara moja mara moja kutokana na hali yake ya uzee, miguu tena ikimchachia hivi. Shamba.
Anajua kudeka babu yetu yule.
Hatari.
Sasa mdogo wangu, kwa kuwa umefika hamna baya. Yaani una bahati sana umejua kucheza. Yaani hapa ningetoka tu na nifika simu nazima. Sasa funguo hizi hapa. Utapita ndani. Chakula ule, mimi nikimbie kanisani kwanza.
Dada yangu bwana, kwa kuwa unaenda kwenye ibada, mimi niseme nimefika. Na hapa mimi sina ugeni. Nitakaribia, iko chakula nitakula, lakini vipi shemeji nimemkuta?
Ah, shemeji yako kaenda kazini. Ila leo Alhamisi, leo anawahi kurudi.
Basi dadangu, sawa, mimi sikucheleweshe kwa kuwa nishafika, wewe nenda kwenye ibada, mimi utanikuta hapa.
Haya mdogo wangu.
Nikutakie ibada njema. Haya dadangu, sawa, nikutakie ibada njema dada.
Haya mdogo wangu, baadaye.
Sasa huyu dada nani nitafutia mimi matatizo. Ameniachia mafunguo kama yote. Sasa mimi nitajuaje kwamba hii ndio inafungua pale? Na nyumbani tushazoea mafunguo yetu, makufuli yetu ya mchongo, kufuli moja, funguo moja. Sasa mafunguo kibao. Sasa hii ndo kutafuta aibu hii. Atarudi atanikuta nimekaa nje ya geti. Kisa tu sijajua kufungua mlango. Atanicheka. Ila ngoja nikabahatishi. Lakini sasa naanza wapi? Natumia hipi? Nianze sai, nianze mkate kama Wazaramo wanavyosema. Kama nyumbani kule sai, mkate. Huku sai, huku mkate. Hapa kifupi nipige tu ananado hapa. Nikipiga ananado inayotiki ndio hiyo hiyo naenda kufungulia. Ikikosea nachukua nyingine. Nipige ile mokambiki mbili kichembaka cha mwanambo katilimini Nairobi mbwa. Hey, naanza na hii hapa.
Hivi atakuwa ameenda wapi huyu mtoto? Yaani mitoto mingine isokuwa na baba maalumu hii. Nani kimshika? Na uwa. Shachoka kulea mtoto usiokuwa na baba.
Kisoda, acha wizi. Acha wizi.
Sio wizi.
Acha wizi. Funga kihalali bwana, mbona hivyo? Huyu analala hapa.
Nenda kwa nalala vipi?
Wewe unalala hapa.
Nalala vipi? Kuna kitanda hapo. Mimi nimekwambiaje? Ukinifunga unaenda kubeba mke.
Cheza bwana, mbona maneno
Yaani ukinifunga hapa beba mke wangu.
Sasa sikia, ngoja, ngoja. Nalimaliza hapa hapa. Nalimaliza hapa hapa.
Mimi simekwambia.
Ngoja basi kwanza, mbona papa? Tulia.
Nyie mashauriro. Changamkeni fursa huko, umeona mteja huyo? Nakaa kaa tu. Anataka chumba huyo.
Karibu shemeji.
Bila shaka mama anahitaji kiwanja.
Au unahitaji nyumba?
Tulia wewe, leseni yako ndogo.
Ngoja basi, mbona unapapara ndugu yangu? Kama anahitaji nyumba atakuona, kama anahitaji kiwanja ataniona. Tatizo liko wapi? Karibu shemeji yangu.
Hapana jamani. Sina shida ya dalali wala kiwanja.
Karibu.
Ila naomba niwaulize.
Sawa.
Nimepotelewa na mjukuu wangu mwenye umri wa miaka 4.
Wa jinsia gani? Wa kike wa kiume?
Ni wa kiume. Vipi mmenionea hapa?
Mimi kifupi sijamuona, labda mwenzangu.
Hata mimi sijamuona. Labda tuwaulize wazee hapa.
Eti wazee wangu, mmemwona mtoto wa kiume hapa akapita maeneo haya?
Mtoto?
Eh.
Mweupe mweusi.
Eti shemeji, mweupe mweusi?
Wa maji ya kunde kunde, yani sio mweusi si mweupe.
Sasa tunamuona.
Mimi kweli sijamuona.
Huo dadangu mtihani.
Sasa cha kukusaidia kitu kimoja. Sawa. Unapatikana maeneo gani ili tukimuona tupate kukusaidia?
Nakaa mtaa hapo nyuma tu.
Hapo lina geti jeupe. Nafahamika kama Bibi Bahati.
Ah, basi usijali dadangu. Kama utamwona maeneo haya, tutakuja kukustua pale kwa sababu mimi tunapajua pale. Na labda toka apotee ni siku ngapi?
Ni leo toka asubuhi sijamuona.
Ni leo.
Kiukweli nimemtafuta mpaka nimechoka hapa nilipo.
Anaitwa nani?
Mjukuu wangu anaitwa Bahati.
Ah, basi usijali dadangu. Kama utamwona maeneo haya, tutakuja kukustua pale kwa sababu mimi tunapajua pale.
Jamani, asanteni.
Nitoroka kwa bibi kwa sababu bibi yangu hanipendi. Hata babangu sijui anapoishi. Nizaliwe, babangu sijawahi kumuona. Kwa sasa leo nimekuwa mtoto yatima. Nitavaa chochote, nitakula ninachokipata. Mungu naomba nisaidie.
Mwanangu,
Abe mama. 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 Mama, mbona uongei jamani, una shida?
ndio kuna shida mwanangu.
Nini? Mbona unanitisha? Kuna tatizo gani mama?
Bahati amepotea, haonekani tangu asubuhi.
We mtoto, acha. Toka.
Dada, mbona msema mtoto kiasi hichi?
Yaani wewe kaka hujui tu. Watoto kama hawa wanakuwa wezi. Wanajifanya kama wana njaa lakini wana mambo mawili mawili. Wamejaa kibao hapa mjini hapa.
Hapana dada yangu, usifanye hivyo. Angalia umri wa huyu mtoto mpaka inafikia kiasi hiki anatoka anakuja kuhangaika kutafuta vyakula kwenye madampo kama haya. Jua kabisa ana matatizo. Huwezi jua huko alipotoka kwa wazazi wake, labda hana wazazi, anahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo mtoto kama huyu ukimuona hali kama hii, jitahidi angalau kukaa naye na kumuuliza ana shida gani, na ikiwezekana unaweza hata ukampa chakula ukamsaidia mtoto kama huyu anaokota takataka hivi, sio kumsema kiasi hicho dada yangu.
Hao watoto wanakuwa wameshashindikana kaka. Hao wametelekezwa na wazazi wao huko vijijini huko, wanakuja kutusumbua sisi mjini. Muangalie, afa anajifanya anatia huruma.
Muone kwanza.
Hapana dadangu, usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo dada, kuwa na huruma. Njoo mtoto mzuri. Jambo. Dada. Sasa fanya kitu kimoja. Mwekee chakula huyu mtoto, sawa? Mimi nitalipia, sawa? Sawa. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Bahati.
Sasa Bahati, siku nyingine ukijisikia njaa usiwe unapita unaokota mauchafu, mwambie mama akupikie ule.
Mama hayupo, nakaa na bibi, bibi amenifukuza.
Ngoja hapa ule chakula, ukimaliza kula chakula mimi nitakupeleka kwa bibi yako, sawa?
Hapana, mimi siendi, bibi ataniua.
Umemfanya nini?
Amenipiga tu.
Na vipi ulifanikiwa kwenda kituo cha polisi kutoa taarifa?
Sijafanikiwa mwanangu, kutokana nilikuwa nimetingwa sana kwa ajili ya kumtafuta na kutafuta kwa majirani, kwa huku, kwa marafiki zake, nimemkosa. Ila mjukuu wangu anazurula vibaya mno. Mwanao anazurula sana. Nachoka, nashindwa hata kufanya kazi zangu kwa ajili ya kumlinda yeye. Muda wote nawaangalia macho juu juu, huku yuko wapi, yuko wapi.
Lakini hizi tabia Bahati amezianza lini? Mbona haukuwahi kuniambia hizo kutokana na hizo tabia za Bahati hata siku moja? Kwamba ni mtukutu, kwamba ni mtundu. Mbona haukuwahi kunijulisha mamaangu?
Mwanangu, sio kila kitu nikwambie. Kutokana vitu vingine naviweza kuvimudu mwenyewe. Hili ambalo naliona limenizidi, ndio maana nimekupigia simu.
Hapana mama, hapana mama, mimi ni mzazi wake. Nina umuhimu wa kujua kila kitu kinachomuhusu Bahati.
Hili limeshatokea. Cha msingi tufuatilie mtoto, tunajua tunafanya nini. Twende polisi au serikali za mtaa tusaidie kutafuta mtoto.
Basi sawa mama, tunaweza tukaenda.
Raji, huyu mtoto ni nani?
Huyu mtoto anaitwa Bahati. Nilienda kunywa chai, si unajua hata mdogo wako mimi kupika siwezi. Hela ulioniachia nikaona tu bora niende barabarani nikanywa chai, lakini mtoto nikamwona pale anapita kidogo mazingira ambayo nikawa na imani kwa kweli, maana nimemkuta hali ya kuwa anaokota okota vyakula. Nikaona tu nimsaidie, lakini nikamuuliza akaniambia ametoka nyumbani kwao anaishi na bibi yake, ila bibi yake kamtimua. Lakini pia nikamuuliza akaniambia anapenda sana mpira, hivyo tukapita pale mbele tukanunua mpira, ndio hivyo anacheza cheza hapo.
Hivi Raji, unachoongea unakielewa? Yaani umemwokota mtoto mtaani ukamchukulia na mpira, mnakuja ndani mnacheza, unamjua?
Hapana dada, kumjua simjui, ila nilimuuliza ameniambia ametoka nyumbani kwa bibi yake. Kwa hiyo nikaona nicheze cheze naye, ifike jioni nimchukue twende kwa bibi yake.
Umemchukua, umekuja unacheza naye, jioni umrudishe kwa bibi yake, unapajua? Na kama upajui wala upafahamu, kwa nini umchukue mtoto? Hivi Raji mdogo wangu, unajua hapa mtaani watoto kila siku wanapotea. Kila siku watoto wanapotea mdogo wangu. Leo hii ndo wazazi wake wamezunguka we, wamefika mahali hapa wanakuta na mtoto. Unawaambia nini?
Lakini dada, angalia hali ya huyu mtoto, ni kijana mdogo sana, na mazingira ambaye yupo sasa hivi unavyomuona, ni kweli anastahili kusaidiwa.
Mimi na imani hata ungelikuwa ni wewe dada yangu pale katika mazingira ambayo niliyomkuta, ungejawa na imani na ungemsaidia. Huwezi jua dada, huenda huko alipotoka labda hana wazazi, labda ni yatima, na ndio maana anahangaika, kwa sababu mtoto kama huyu umuone barabarani anaokotokota vyakula, angelikuwa na wazazi, mimi na imani angekaa kwao.
Mungu. Hivi kweli kama wewe ni mtenga msaada, wewe umetoka juzi kijijini kwa babu yako. Babu yako anaumwa miguu, hajiwezi, umeshindwa kumsaidia. Leo hii unakuja kusaidia watoto mtaani? Kweli? Mdogo wangu, nisikilize kwa makini. Hichi unachokifanya, ukikamatwa na polisi, mimi sipo. Umenielewa? Mimi umesema dada, nimekuja kwako, nataka nipumzike siku mbili tatu, lakini hatimaye umeanza kunisombea watoto mtaani usiowajua unawaleta humu ndani. Ukikamatwa na polisi, dadako sihusiki, simo na wala sitokusaidia. Simo. Nimemaliza.
Bahati,
Naam.
unaitwa Bahati nani?
Babangu simjui, sijawahi kumwona.
Haujawahi kumuona babako?
Ndiyo.
Mama yako yuko wapi?
Mama hayupo, nakaa na bibi, bibi alinifukuza.
Haya, usijali Bahati, eh? Tutacheza hapa mpira, baadaye tutaenda kutembea mbali, sawa? Eh? Na ikifika jioni nitakupeleka kwenye kiwanja ukaende ukacheze mpira. Usiniambie unapenda sana kucheza mpira, eh? Haya, ukienda kule utakutana na watoto wengi wanacheza mpira. Ila huu hapa tutauacha ndani. Tutaenda kucheza mpira wa kwao ili wasije wakakuibia, sawa?
Bibi Bahati. Oh, naona wewe na mwanao wapi tena saizi?
Nimepotelewa na mwanangu.
Huyu unayemjua mimi?
Huyo huyo.
Huyu mjukuu wangu mimi unayemjua wewe.
Kapotea toka saa ngapi?
Tangu asubuhi nimepigwa simu na mama, mwanao huko amepotea. Basi mimi nimefanya fanya kazi zangu pale, nikaomba ruhusa kazini, nikaamua nije kwa sababu swala zito. Nafika huku ndo tumeanza kutafuta tangu nilivyofika mpaka muda huu kakaangu. Bahati hatukufanikiwa kumpata.
Sasa huku mliko mnaenda kwa mjumbe au wapi tena?
Huku tulikuwa tunaenda kumtafuta.
Hem, ngoja kwanza.
Ehe.
Hivi ulishawahi kufika pale wanapocheza cheza watoto mpira?
Hapana.
Kuna watoto wanacheza mpira pale jioni. Kwa ingewezekana mungeenda pale kumwangalia, huenda mungemuona mtoto.
Ah. Wewe ndo mwizi wewe, ndo mwizi wa watoto wewe.
Mama mwache. Mama, huyu ndo baba Bahati.